Power.
Hello, hello. This is Vijana Power TV na ni mimi mtangazaji wako Delphina Abigail Sukulu. Nipo hapa tena na wageni wetu, naamini utaenjoy. Tuna mada yetu nzuri sana ya siku ya leo, mada yetu ya faida ya mali na hasara ya mali na maendeleo yetu ndani ya shule kupitia hiyo hiyo mali. Asante sana. Nitawakaribisha wageni wetu ambao niko nao hapa. Naendelea kuwa nami. Huyu ni Delphina Abigail Sukulu. Thank you. Karibuni.
Tuongee mu Kiswahili au nini bwana?
Ndio, tunaongea Kiswahili.
Tuongee Kiswahili.
Mimi naitwa Ngea, Profesa Ngea, walio wengi
Yeye ni profesa. Karibu.
watanielewa zaidi sana kidogo.
Karibu pia.
Yeah. Asante sana. Na mimi kama kijana nimeitwa na vijana wenzangu, na kwa majina naitwa Edfes Jango, lakini najulikana pia kwa jina la Papa Edi, na ni mwanzilishi wa shirika la Babondon of America, shirika ambalo linajihusisha na mambo ya kusaidia wa mayatima na watu wasiojiweza pale nyumbani Kongo. Kwa hiyo ndo tuko hapa tuongelee mambo ya kiutuzima, mali.
Leo tuko na maprofesa. Guess what? Usikose kuendelea nasi, eh? Asanteni, eh? Yeah.
Yeah.
Basi tutakwenda kuanza mada yetu, na kabla hatujaanza nitamkaribisha mwenzangu labda ana kitu chochote cha kuongea.
Yeah. Asante sana na karibu tena katika Vijana Power TV. Huyu ni Paso M in the building right now. So tunafurahi sana kuwa na maprofesa siku ya leo, na hisi tutajifunza zaidi na kuwa makini tu kama mtazamaji wetu.
Maprofesa.
Na hisi hii mada ni nzuri sana katika maisha yetu kama sisi vijana, na hisi utaipenda hii.
Na nitaanza na profesa upande wa huku. Swali langu tu la kwanza ni kwamba nini faida ya mali? Tunaona mtu ukiolewa ni kama inakuwa ni asili ya Waafrika, sio wazungu, Waafrika. Asili yao inakuwa kwamba culture zingi za Kiafrika nyingi sana inakuwa mtu akiolewa wanatoa mali, wanatoa ng'ombe, wanafanya vitu kama na hivyo. Sasa leo tunataka kujua nini hasa faida ya mali, kwa sababu watu wengi sana wanatoa tu, wengine wanafanya, wanakuwa wanafanya lakini hawafanyi na ile furaha kutoka moyoni, maybe hawajui faida na hawana yule mtu wa kumwambia faida yake ni. Na kitu kingine ambacho tunataka kujua ni nini, nani ambaye anafaidika, anayechukua mke au anayepewa ile pesa?
Boso.
Nani anafaidika, profesa?
Oh, mi sijui kama mnamaanisha faida namna gani.
Yeah.
Swali faida.
Kwa namna yoyote tu unaweza kusema
Kwa
Bon, faida ni sababu si tuna define kuwa faida.
anayefaidika katika hiyo.
Ni kitu ambacho nakisikia ni kizuri kwako umepata. Ndio faida tunavyo define. Lakini ukija kuangalia ina umuhimu wake popote pale. Kwa mtoto alitoka na kwenye mtoto ameenda. Kwa ameenda ule mtoto atakuwa mwenye maadili gani ambaye ataonyesha kule alipokwenda.
Okay.
Sababu kule atakuta wazazi
Wengine.
Wengine?
wengi sana, sawa, na watu wengi sana ambao wanaheshimika, mambo kama hiyo. Kuna mara mingi utaleta mtoto atakuja naye inakuwa hali nyingine. Nitaleta mfano, niliitwa wakati mmoja na mzee mmoja ambao wanaweza kumjua ni Mnigeria. Mzee mmoja anatumia kwa ile Walmart ya Nicholasville. Anatembeaga hivi. Ashiko mzee sana. Ni mweusi Nigeria. Ni professor nani wa physics, alikuwa professor wa physics hapo UK hapo, aisha acha muda mrefu sana. Ya retire sana. Miaka 87 hivi nafikiri. Dr. Unude. Siku mwaka akaniambia nimepewa namba yako na watu wa Kentucky Revenue Ministries nikuite tukutanane kwangu. Nikaenda kwake. Sasa kule kwake anaishi kule Test Creek. Biko mu apartment moya kabambi. Nyewe utafikiri mnapajua, nikifasiria mtapajua ni fasi gani. Sasa kule kulikuwa mwanamke mmoja Mnyarwanda. Ule mwanamke Mnyarwanda mwelekazi wake alimfukuza mnyumba. Sasa mwelekazi alipomfukuza mnyumba, ule mama anahangaika sana. Kuna kipindi hata cha baridi ilimfikia akashindwa atafanya nini. Baridi kamuingilia mnyumba alitaka kufa. Sasa akaendanga na gonga gonga kwa milango. Unajua wazungu we mwapa ukigonga ikakuwa late. Waliita polisi, walifanya nini sijui. Nani atasaidia interpreter? Ule mzee Mnigeria ajua hata mtu mwingine. Ilibidi nitoke huku kwangu nikaenda kule. Nilipofika kule nikaanza ongea na mama.
Mama yuko nalia, anasema hapa nilikuwa nikala na mwelekazi wangu mnyumba mzee. Na faranga zote nilikuwa napata nilikuwa napatia mtoto wangu, lakini bibi yake hakunipe.
Hakumpenda maskini.
Alinifukuza. Na walimuoa naye pesa kama hizo ya kuwezekana hivi vitu kama hivyo. Unaona kwamba inakuwa hali ya maadili. Faida ni kwamba maadili ambako wewe utatoka nayo huku kwenda kule kwako. Na faida ya pili ni kwako wewe mwenyewe ulioa. Utakuwa na maadili gani vis-a-vis na wazazi wako wa mke wako. Sawa? Nafikiri ndo kifupi naweza sema kifaida. Ndo faida. Kuzaa na kusipokuzaa inakuwa majalio. Sawa? Sababu wazazi wanapowesha watoto wanasema faida atawazalia watoto. Inawezekana ukienda kule hauwezi kuzaa.
Sawa.
Lakini watu hawaoani katika conception ya wanadamu. Sisi wa Afrika unaoa sababu zai. Hiyo ndio ya kwanza.
Sawa, hiyo ni kweli.
Lakini wenzetu kwa wazungu, yeye kuoa ni mapenzi.
Ni mapenzi.
Na ile hali utaheshimia ile ndoa yako. Iko engagement ambayo iko très sérieux. Uko unaona? Hiyo ndio naweza sema kwa faida. Kwa faida tuache katika conception zetu za sisi weusi au wabembe, huyu buta bana ulya, bala bana baba bashi fulani, hapana. Sinaona. Kongo wala Afrika kuna nafasi huko masysteme matriarka ambako watoto wanajiappartenir kwa mwanamke. Siko. Hata huko Bulaya batoto abiko mwanaume tu. Unajua hivyo? Mnajua huko Bulaya hivyo?
Yeah, watoto ni wa wote
Ni wa wote.
Wote wawili. Kwa hiyo unaweza fika kipindi wanagaa huyu anaenda na baki, huyu anaenda na baki.
Kila kitu, sio watoto tu.
nagawana.
Unaona? So faida ni kama nisema adabu ikuwe mitwele ngambo na ngambo.
Pande zote heshima.
Sawa? Kwa hiyo tusitumie ile pesa ikiwe kigeo cha kusema nilikuoa faranga mingi sababu muanze mavurugu. Unajua kuna mandoa mingi, kuna fujo katika nyinyi wa vijana zaidi zaidi, watu vishapita vingi sana, vingi ni pesa.
Anataka kwenda kwenye hasara. Unataka kwenda kwenye hasara.
Unaona? Kwa hiyo faida kwa kifupi ni kwamba labda mjafikia swali yenu ya hasara, ni kwamba heshima iwe mitwele.
Sisi tupo kwenye faida.
Ndio naweza kuambia. Unapooa mtoto wa watu ulimtoa kula na wazazi. Na labda hakuwahi kutamka jina mzazi mdomoni mwake. Sasa nyinyi wa vijana mnapooa mnakuwa na ile hali ya ile unaona ujana ungali mwingi sana. Unapanda sijui nini. Unaona wewe ndio unaweza vaa pantalo, unaona sasa unatia mikutere. Eh? Wewe ndio unaweza kwa ma iPhone manini vitu kama unakuwa kama vile vitu cha wakati sio unatomboka sana.
Yeah. Kizazi cha iPhone.
Sawa. Una vitu kama hivyo, unaona. Sababu heshima ni baadhi ya kitu kinaokoa ndoa. Mimi niwaambie niko maana mwaka kesho mwezi wa 5 tarehe 22 nafikiri nitakuwa niko na miaka 20 niko na mke wangu.
Na sisi
Congratulations.
Unaona? Kwa hiyo
tunapokwenda mbele tutakuwa tunafanya sherehe za ambao wanafikisha hiyo miaka 20.
Yeah.
faida ni kwamba unatumia heshima, na pili namna unavyomlea ule mtu mwanamke wako.
Mimi na ndoa yako.
Unajua mara nyingi nyinyi vijana mnapata shida ni kwamba yeye niliongea umimi. Unaona hamna ile subira. Saa mwanamke aweze kuambia umsaidie aka? Hapana. Ikikusaidia akikwambia vifujo inaanza, kitu cha kwanza, break ya kwanza, nilikuoa 20, mlikuwa na kitu kwenu. Na sijui kama wazazi ambao wana watoto wanamke wako naona hizo picha.
Yeah, ndo hizo hasara wako tunakwenda.
Hizo tunaenda kwenye hasara.
Hiyo ndio inakuwa ni hasara.
Sawa, ni swali ndio, ni
Tunaenda kwenye hasara.
Kwa hiyo faida ni kwamba heshima inapaswa iwe mitwela.
kweli.
Kwetu tulipotoka na kwetu tunapoenda.
Tunakopenda.
Yeah.
Na kwetu tulikwenda na kwetu tunakoleta.
Okay. Samahani, niongezee jambo moja hapo sababu faida, nani anayefaidika? Tukichukulia imali kama alama ya adabu, basi ni wote wawili, yani pande zote mbili, sababu ikiwa wanaheshimiana. Okay, ikiwa heshima ipo pale. Lakini ukiangalia vizuri, pesa zenyewe tu zinaumiza upande mmoja na upande mwingine unafurahi. Pesa zenyewe tu. Pesa zenyewe tu. Lakini sasa hiyo conception ambayo wanasema tuitoe, atakwenda kuwazalia watoto kule. Well, hiyo ndo faida ya wale wengine.
Okay.
Kwamba okay, tususake chicho no simba kama chotopotela. Unaona, kwa hiyo unaelewa pale.
Hapo nimekupata.
Yeah. Kwa hiyo kiadabu, kiheshima ndio faida ni kwa wote wawili, lakini kipesa tu faida kwa upande mmoja, upande wa mwanamke.
Bon, ukisema kipesa
Yeah.
ni sababu unajisikia sababu ulitoa tu. Ndio navyosema.
Ndio, lakini
Sawa? Lakini uangalie decision ya mtu kuachana na wazazi.
Akufuate wewe. Ili kwempe emotionnel. Juu kila mzazi anapokuwa anapendaga aone mtoto wake mara kwa mara. Mtu asikudanganye. Hakuna kitu, labda mtakuwa wazazi, hakuna kitu kinaumiza mzazi kama vile mtoto. Nitawapatia historia tu kidogo yangu. Mimi nilikuwa Afrika Kusini. Huyu nilimwachaga ngali mtoto sana. Simu ya mama yake ndio ilinirudisha sababu ya
Yeye alikuwa ameshafika Marekani.
hapana. Walikuwa huko wanajiandaa waende wanikute kule Afrika Kusini. Wanaandaa safari. Mama yake anipigia simu. Akaniambia hivi, nyumba mulugufude. Nyumba iko navuya na mtoto anavuiwa sana na unyo. Sikulalaga. Na ndio nikamata decision ya kurudi. Yaani sikia kama vile roho inauma, maki ilijifinya mustantu.
Yeah.
Nilitoka kule safari na manguo inaroana. Juu ya mtu huyu.
Yeah.
Juu yake tu alikuwa ngali mtoto. Na nikarudia. Kwa hiyo unaposema eti wale wa pesa wanapata faida, hapana. Imagine-vous mtu amekuachia mtoto wake ambaye yeye amemzaa, wamemzaa na kumkuza.
Wameamua kukupa wewe uwasaidie kuwalee, umlee mtoto
Na ukaenda na juu
Najua
wako.
na sio kumlea.
utamfanya nini?
Unapomchukua wewe umlee. Sasa unamchukua tayari yeye ana majukumu
Unamlea.
Ana akili, ana akili.
na ana akili, ana maamuzi.
Ya, lakini unampa.
So unaona mfano, acha nikupatie mfano. Nilikuwa naenda naye kanisa moja. Akaniambia mie kanisa yako sita. Hakuna nafasi nimpeleka. Yupo naenda kanisa yake.
Yeah. Ni sawa, ni sawa.
Sawa, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba sio kwamba wewe unakwenda kumlelea au kuna kile unamlelea, hapana.
Ya, umri wako unaruhusu.
Mwanamke sio mtoto wako. Hicho kitu wenyewe vijana wanapaswa muelewa. Sio mtu mtakomendi hapa. Sasa mwa inaweza kuwaumiza vijana wengine wakasema bana hatutokee huko. Ah, mimi siko hivi. Mimi niko mwalimu napaswa mafundisho.
Ndio.
Na sio unasema juu niko mwalimu, nilikuwa mwalimu wa Afrika. Nilifundisha mwaka mzima hapa. Na chegi hapa. Niko mwalimu nilifundisha hapa ku college. Hapa UN, hapa UNC, hapa ndo unaita nini?
Hapa USA, hapa
USA.
USA,
Sawa,
Marekani hapa.
Marekani.
ukienda kuchegi hivyo utaona mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa nafundisha tena mama. Mimi nilikuwa nafundisha. Sawa? Kwa nini nafundisha kama mwalimu? Itawachukiza nyua vijana, lakini hiyo ni ukweli.
Rudilia, ni kweli kusema
Unapochukua mwanamke sio mtoto wako,
Ndio.
ni rafiki yako, ana maamuzi yake. Sawa?
Sawa.
Kitu ambacho kinawasumbua ni ile kukosa utaratibu wa kuheshimia mwenzako. Unaona? Hii inakuwa ni equation, labda miaka iliyopita nilielewa mapema sana. Juu mwanamke ni kama vile tunaita instinct. Instinct ina akili sio kidogo, lakini akili ya attraction. Sawa, so unaona bibi yako. Unaweza kuwa huko nyumbani huko unashtuka unamletea kitu fulani. Unasema, nilikuwa naona hiki ndo kinakuenea. Sema, ndo hiki. Hakuna mtu mataamini kushinda wewe. Sababu kwanza naona mtu amenijali, amechukua muda wake. Ni vitu labda mkiwa na komaa mtaanza kuelewa, kisha oa ukaona utaona umuhimu
Yeah, tutaanza kuvielewa Okay.
Utaelewa.
uko naona. Kwa hiyo kitu nitawaambia kwamba faida yenu inapaswa kuwa reciprocity ya adabu.
Yeah.
Hicho ni kitu kikubwa na kita consolidate kila fasi.
Kuheshimiana.
Tuheshimiane.
Kuheshimiana.
Ndio kitu cha kabamsa. Na hiyo ndio faida iliyo sasa.
Mmesikia faida mpendwa, kuheshimiana pande zote, kwa ukweni huku, ukweni huku, it doesn't matter ametoa 20,000, weka heshima. Na it doesn't matter na wewe umeenda huku, tulizana na uwe mpole. Kote adabu. Yeah. Una neno lolote?
Mimi nimeshukuru sana kwamba tuheshimiane.
Tunaenda kwenye hasara ya mali sasa. Hasara yake. Na hivi tunaanza hasara yake, tutaanza hapa upande wa profesa. Hasara ya mali, tunataka tujue hasara nini.
Yeah.
Tumesikia mengi ya faida na mengi labda tumeacha nyuma, lakini hasara yake hasa ni nini ya mali pia? Kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kizuri na hakina hasara.
Ndio.
Na kina ubaya wake.
Hata nikinywa maji sana tumbo litavimba. Hasara ya mali ni
Ndio. Ndio.
Na itakuwa ngumu kukaa chini.
nini sasa?
Yeah, hata kupumua ndio.
Hata kupumua. Hasara yake sasa.
Vizuri sana nafikiri. Mimi sijawahi kuwa na mke kwanza. Kwa hiyo hasara ambazo nitazitaja ni hasara ambazo nimeshuhudia kwa macho, nimesikia vitu kama vile.
Unaziona haya.
Na Moja kabisa ni kwamba ninawafahamu baadhi ya watu ambao wanaamini kabisa kwamba nguvu ya mwanamume kuitwa kichwa cha familia kinatokana na pesa ambazo aliacha kule kwao mwanamke.
Hasara kubwa hiyo. Hasara kubwa.
Watu hao wapo nawajua, si hakuna haja amekutaja majina, lakini wapo nawajua na wanaonitazama watasikia na wanajua au matenda fulani.
Ndio. Wanajiona.
Watajuana tu na watajijua. Wanaoamini kabisa kwamba hata nguo yenye anavaa hapa kwetu Marekani tuko na mashine za kufua ndani, sio eti kufua na mikono, na nini mikono, hapana. Lakini yeye anashindwa kuweka nguo mashine ya kufua, anaiacha tu hivi eti mwanamke atamfanyizia vile. Ile na sio kitu kibaya, lakini sababu ya kufanya hivyo ni juu tu aliacha pesa kwa mwanamke. Hasara nyingine ni kwamba kama gesi nilivyotangulia kusema, ikitokea shida na kama gesi watu wanaendelea kusema kuoa kuishi, mwanamke kunatoka shida upande wa mwanamke. Ikiwa tuseme kwa mfano familia inaishi hapa, lakini familia ya wazazi wa mke ipo Afrika, kwa hiyo pesa zinahitajika, wanahitaji pesa.
Labda mtu anaumwa
Mwanamke anasema kwetu wanahitaji pesa,
pesa,
na kuna baadhi ya wanaume wanaoamini kabisa kwamba wanaweza wakatoa, ni sawa au ni vema kutoa 1000 kwa upande wa mwanamume, familia ya mwanamume, lakini kwa upande wa mwanamke ina depend, ina gisi mwanamume atajisikia, au nitoe 500 au nisitoe, ni sawa tu. Jua nini? Eti juu niliacha pesa kule kwao.
sababu nilitoa mali nyingi.
Hizo zote ni hasara ambazo ni personal na ni kijamii pia. Unaona hasara hizo. Kwa hiyo kabla sijaendelea na kutaja taja zingine, maana inawezekana zingine ni zenye ambazo mko nazo, na kwa hiyo itakuwa vema niwaachie na nyie muweze kuchangia hasara zingine.
Umeshasikia hasara hiyo kwamba mimi nimeolewa, niko na mume wangu, kwetu kunatoka shida, mume wangu ametoa 20,000 kwetu kwa sababu mama anaumwa. Kule mume wangu kwa sababu amenioa pesa nyingi atapeleka 100, na kwao mamake akiumwa atapeleka 1,000. Hasara, hasara. Kwa tutamuuliza profesa pande ya hasara.
Wewe na hiyo swali yako hiyo. Mimi nilijua utasema hicho kitu tu.
That's true. Bado tuko hapa hapa kwenye hasara.
Tatizo ni kwamba nafikiri muliniita hapa sababu nijaribu kuwapatia picha kidogo.
Ndio.
Chakawami sana.
Ndio.
Labda mnakuwa na maamuzi ya miaka 5, miaka 6 ijao, mchukue decision. Mkibembe mara nyingi kuwa naita projet emanye kuoa.
Ni emanye.
Projet na huyo kola.
Ni emanye.
Projet emanye. Iko project ambayo unasikia
Project ni emanye. Project ningejua.
maamuzi ambayo umechukua ya mwisho. Ya, sasa utakutana na kila kitu kenye hujaona maisha. Unaona? So ninapoambia hivi ni kwamba labda vijana wengine itawasaidia. Kuna vipindi mara mingi utakuta hujaoa, unakuwa kunyumba, mwanamke mimi akiniambia funga yangu hata nione hiyo siku. Kuna hautafanya kila na hautafanya na hata kupiga hata kofi, hautafanya hata kitu.
Yeah.
Ni vitu ya kawaida. Sawa. Kesho ni kwamba hasara ya kutia mali, nafikiri ndio mko nasema.
Yeah.
Haswa hapo.
Sawa? Ile mali ina create nini vis-a-vis na mtu ambaye aliitoa. Sawa? Ndio nikwambia katika ujana, na ndio maana unaona wazungu kuoa huwa wanaandaliwa sana na wazazi wao. Sana. Wazungu wanachukua muda mkubwa sana kuongea na watoto wao. Ni wasichana, ni wanawake. Mimi sijui kuna baadhi yenu washawahi kuparticipate kwenye ndoa ya mzungu anaoa. Sijui.
Nilibahatika.
Ushabatika. Mimi na rafiki yangu mmoja nitaka tenda kwa marriage yake. Nilipoenda ilibidi nichukue muda kidogo niongee naye. Nikamwambia bwana, mwe inatembeaje? Huwa asili zenu je? Ananiambia hapana, sisi tukitaka kuoana, kwa kifupi tu ya maongezi ni kwamba kwao na mtoto mwanamke kunatoka hivi na kwetu kunatoka hivi. Tuna vichanga vinaenda sababu ya kuandaa maisha, tutaanza baadaye ya familia.
Kusaidia wanandoa wapya.
Nikamuuliza, nyinyi mwanaume asema, sisi hatufanyage hivyo.
Fantastico.
Tukisema fanyaga sema, si asili yetu. Kama vile tuko tunafanya conversation ya kujua asili. Ile ni kwa ajili ya nini? Nafikiri mawazo yao ilikia akasema hapana. Kulikoni si huyu ahangaike kutoa hizi pesa, si tuzichukue, na wakati wao wataweza anda maisha yote ni familia yao, familia ya mtoto wetu Na ile ingine nao wanasema familia mtoto wetu.
Wanaanza maisha mapya. Tunaweza
Sasa hakuna budi ya sisi wale watupe pesa, au zile pesa inaweza kuwasaidia. Kumbe na sisi tuchukue kidogo tupeleke. Na najua na ili iliendana na problem ya system yao, kwa sababu mkizaa batoto biko wa mwanaume tu, batoto wa mwanamke au wanaume. Nafikiri ili kwa baadhi nyingine point ile play sana wao kuona kwamba kutoa mali havina maana. Unaona? Kwa hiyo akitoa nusu na wewe anatoa nusu, wote wanaenda kufanyia nani kwa watoto wenyewe wataanza kuzaliwa au familia yenyewe itaanza kuundiwa kule. So negativity ya mali iko mu conception yenu ya vijana. Gisa alisema ukitoa mali, kitu cha kwanza bibi yako akikukosea kidogo utaanza kutaya hiyo. Nilisema tena mbele hapa. Mlikuwa na nini kwe? Mwili mwete hiyo. Bili ni saki hiyo mwabili ndi tumumwanga anu benu. Unaona? Inakuwa kitu kama hicho. Lakini tukianza kutambua kwamba ule mwanamke haiko sababu ya ile pesa ulitoa. Sasa tukisema mfano, ule mwanamke anaweza tumika na hiyo $20,000 kaipata. Iko fasili hapa. Si vile? Sasa kuna kwa nini hapo? Kuna kwa huko nini? Huko na valere gani kusema kwamba uanze kumtukana sababu ulitia $20,000? Inakuwa iko.
Hasara tu.
Hasara.
Huko unaona?
Hasara.
Alitoa mfano wa kusema kwamba kuna mtu anakaa nguo iko hapa anashindwa kuchukua nguo. Wiko mpaka hivi mtu anakatala kula, bibi alienda kazi mpaka aje kumsongea wako. Mpaka leo ninavyosema na wewe.
Yeah, okay.
Okay.
Labda ajui kusoma.
Unaona? Na hiyo sio mbaya katika asili, kama ni mzee, kama ni naye waliishi, hiyo iko shida. Sawa. Shida ni kwamba nyinyi wa vijana ambao bado mungana oa, mlikomalia hapa mazingira, vinakuwa viko très complicated. Sawa? Mfano ukioa msichana alikomalia hapa hivi. Anajua kwanza kutombokewa, ukimtombokea na anakutombokea. Sasa anajua hivyo. Hapa vione. Mko nashinda kumedia, kunini kila kitu.
Naona. Naona hata wadogo zangu.
Sawa? Inakuwa iko shida sana. Na labda atatomboka hata mbele ya baba yako, mbele ya mama, ajali, I don't care. Na anasema hivyo. Sasa utasolve hiyo kitu ambayo iko constituted na mazingira yenyewe unaishi hapo. Sababu iko continuity ya mazingira. Sasa wewe kitu haupendi ukione. On top ya kusipopenda ukiona, ulitoa pesa ambazo zinakuweka roho, hizo zote pesa zilienda kule. So, kwa hiyo unakuwa na vitu viwili vinakusumbua zaidi sana.
Cha dubi. Yeah.
Unaona? Kitu cha kwanza ni kwamba mnapasha muwe emotionally be prepared. Ndio kitu cha kwanza. Unapasha kuwa unafanya game ya wewe peke. Huko mnyumba unasema, yani una create image ya kusema naoa. Na una mwanamke. Una create hiyo. Hiyo kama vile inaitwa law of attraction. Ukifanya law of attraction ni kwamba uko na create life yako yote mu imagination. Ndio maana unasikia Mungu alisema imagination iko kitu cha kabambi sana. Ndio kwenye uwezo wa Mungu unafichama hapo. Ukienda kwa mafiko unapiga huko bachelor unafanya hivi. Hapa hivi niko kusaidia mke wangu, namuuliza bwana, wewe ulipiga hii sombe? Nilikuwa napiga sombe hapa. Na unakamata nani mwiko unaanza kumsaidia naye unasukula sani pale.
Una act mwenyewe yani, mwenyewe.
Uko unaona? Unapita unaenda kuchumba huko unachukua nguo aliacha, bwana wewe uliacha nguo, unakamata nguo piko unatupa chini. Wewe uliacha nguo hii hapa, acha nikamate kubuchafu, unatupa hiyo, uko na create life.
Ndio.
Sawa?
Practice.
Wanawake wavivu nyinyi mnafurahia.
Kwa hiyo hiyo itakupa easiest way ya wewe kumanage bibi yako.
Practice.
Akija ni kama vile tayari wewe unajua mwanamke ata act mwenyewe wale. Unajua ushafanya hayo.
Ushafanya riaso.
Akiacha ile nguo vile unasema bwana wewe haukuona hii nguo niliona yasema ya. Lakini sio vizuri, unajua watu wanaweza ingia humu wakaona hivyo wakasema tayari wewe usha create ile imagination, ulifanya practice hayo zamani. Sawa?
Miaka mitatu ya
Sasa unajua niki escalate hapa kidogo nikamwambia na unajua hii ni kosa. Kuliko kumwambia kwa nguvu nitaanza kumwambia aanze kujua kwa mifano kwa nini ataelewa. Unaona ile ina create peace haraka sana. Unaona? Naye atakala atajifunza. Sababu gani? Mara nyingi mwanadamu ni mwanamke anaomba kumfanya rappel. Kuna ni Mkiingereza mnasema nini?
umesemaje?
Kumusisimusha. Yaani kumkaa vile Biblia.
Kumkumbusha kumbusha.
Kumremind. Unaona? Kumremind kila wakati. Practice. Juu vile hivyo watu wangekuwa wanaenda kanisa tena. Ingekuwa tena mara moja unaambiliwa unajua. Kwa hiyo itakusaidia wewe uwe tayari uko na experience imagination ambayo mu real life unakuwa na act yayo. Sababu ndio life yenyewe ulipenda. Au kupenda life ya fujo. Upate negativity. Sababu tayari imagination yako uli create yao uka survive mwayo we peke. Unakuwa uko easy maana yani ku control situation yako yote. Unaona? Somewhere batu mnaweza fia kikombe. Kikombe ama hakuna ingine kitu.
Sababu wa kuishi na ile practice kama hizi, kitu cha kwanza utaanza pumbafu, mwe singepapatia pesa mngekuwa batu hivi. Ule mwanamke akasema la, wewe uko unanitukana hivi na hakuna kitu. Unaona moto inawaka. Lakini kama ulikuwa unafanya hizo experimentation zako peke yako wewe peke mnyumba, uliacha kikombe kumeza ukamwaga mai, kikombe kanguka mtapi, una imagination kama ni bibi yako ndo alifanya, na bibi yako anasema samani nimekosea kabisa, sikujua kweli, na una naye unasema bwana, uko uwe makini, uko unasema wewe peke, uwe makini sana kutia mai hivyo ovyo ovyo, unaona iko mzuri, unaonekana kama vile uko serious na huyu mwanaume, vitu kama hivyo. Akija akifika atakuta ile practice desha kwa attitude yenyewe uko nayo mkini,
Yeah, tabia fulani imeshakaa.
umesha create hayo, unaona, na hii itakusaidia wewe kumanage hata kuwe na hali ya hii environment ambayo tunaishi, sababu nisema iko continuity ya vitu, atakuwa naona banaume wanapiga wanawake wanapiga wanaume makofi bana, ataona. Lakini tayari wewe usha create hii environment, ataanza sema huyu mtu iko très serious, haiko mtu wa kuchecheza naye, sababu iko hapa na wengine wataona. Kwa tatizo mwanamke ni kwamba anapendaka ajue tabia za faiblesse yako, weakness zako, ndio kitu cha kwanza kwa mwanamke. Mimi kwa 20 years sawa, ndo hiyo element ya kwanza mwanamke, she has to know mtu iko weak fasi gani, na hiyo ndio itakuwa frapa yake, na wewe mwenyewe unapaswa kugundua weakness yako. Juu ukigundua hayo ndio kwa kuwa point 4 ya wewe kuishi na bibi yako na amani mnyumba. Iko siri kabambi sana. Na kama ukujua weakness zako itakuwa kesho unao au unaweza kuwa kala naye ni fujo kila wakati kila wakati, miaka kwenda miaka rudi. Kuna wengine mwanamke anaweza kana wewe anaona basi. Kuna wengine mwanaume anaonekana mwanamke basi, na ila i create afya. Hauwezi kuwa na amani. Hautakuwa mzuri. Unaona? Nafikiri ndo negativity ya kwanza hiyo.
Vijana Power.